Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio muhusika mkuu wa namna siku yako ianze vipi, siku yako iende vipi na siku yako iishe vipi. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata kusema, ma min yaumi yusbihu al-abdu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akharu Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anaposema haijapata siku ambayo binadamu anaamka ama mtu anaamka isipokuwa malaika wawili wanamsimamia yule mtu. Mmoja kati ya wale malaika anasema, ewe Mwenyezi Mungu, mpe huyu aliyetoa, mpe badala. Na anasema yule wa pili, mpe aliyejizuia, mpe maharibiko. Hayo ndiyo maneno ama hiyo ndiyo dua ambayo malaika wanamuombea mja ambaye utamaduni wake wa kutoa ni sehemu katika maisha yake. Lakini hii inatupeleka pale ambapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema kwa kuweka utaratibu ambao sisi wanadamu tunatakiwa tuufate, pale aliposema wa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra wa amma man baghila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyasiruhu lilusra. Mwisho wa kunukuu. Hapa Mwenyezi Mungu anasema wa amma man a'ta, na yule ambaye atatoa, wattaqa, na akawa anamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha kutenda mema, fasanuyasiruhu lilyusra, basi tutamwambatanisha, manake mambo yake yatakuwa ni yenye kuambatana na wepesi usiokuwa na kifano. Wa amma man baghila wastaghna, na yule ambaye ataleta ubaghili na akajizuia kutoa, wakadhaba bilhusna, na akabisha na akaenda tofauti na kutenda wema, fasanuyasiruhu lilusra, basi tutamwambatanisha, tutamfuatisha, tutamjombokeza na uzito katika majambo yake. Kwa hiyo utaratibu ni mmoja tu, aidha utoe mambo yako yawe mepesi au ujizuie mambo yako yawe mazito. Kwa hiyo nakuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, ndugu yangu Muislamu, kwa Ijumaa ya leo, ukipata nafasi katika familia yako, kama vile zamani tulipokuwa tunapewa nafasi sisi na wazazi wetu, ulikuwa ukienda msikitini yaumul Jumaa unapewa shilingi 500, unaambiwa na mzazi wako katoe sadaka. Na wewe jitahidi nyumbani kwako upate kuianzia nyumbani kwako. Sadaka inaanzia nyumbani. Watoto wale vizuri, wavae vizuri, waishi vizuri. Si haki kwa Muislamu kwenda kutoa sadaka msikitini ilhali nyumbani kwake hapajapikwa, anaambia mama watoto fanya maarifa. Huo si katika wema. Wema Uislamu unatutaka tuanzie wema nyumbani kwetu, sadaka nyumbani kwetu, katika vile tulivyoruzukiwa. Kwa hiyo na sisi na kuhusiana na kukumbusha, kumwendekeza, kumtengeneza kijana wako kuwa ni mtu mwenye kutoa sadaka katika maisha yake ya kawaida ya kila siku. Mpe mtoto, mwambie hii shilingi 1000 ukienda msikitini katoe sadaka, hii shilingi 500 ukienda shule toa sadaka. Tuwazoeshe watoto wetu kuwa katika misingi ambayo sisi tumelelewa nayo, ama misingi ambayo inampelekea furaha na tabasamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ijumaa Mubarak.